Leo ni siku ambayo tulikuwa tunasikiliza, tulikuja kwa ajili ya kusikiliza maombi ya tunaita kwa Kiingereza au kwa lugha ya sheria application for writ of habeas corpus. Ni maombi ambayo huwa yanaletwa mahakamani, Mahakama Kuu, kwa lengo la kushinikiza mamlaka ambayo inamshikilia mtu kinyume cha sheria kuweza kulazimishwa na mahakama ili aweze kuletwa huyo mtu mahakamani au kuachiwa, kama na ataletwa mahakamani, kuletwa mahakamani kama kuna kosa ambalo mamlaka zilizomshikilia zinaona ana kosa, na pia kumwachia kama zinaona hana kosa. Kwa maombi yaliwahusu waleta maombi watatu, Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakili msomi Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Maombi haya yalipangwa kusikilizwa siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 8 2023. Lakini kwenye maombi hayo, moja kati ya maombi tulikuwa tumeomba ni kwamba kama jeshi la polisi pamoja na ofisi ya mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka nchini akiwemo pia mkuu wa upelelezi wa mkoa na mkuu wa kituo cha polisi cha kati cha Mbeya wawaachilie wateja wetu kama wanaona hawana kosa la walilolitenda, au wawalete mahakamani kama wanaona kuna kosa ambalo wamelifanya. Lakini ilipofika siku ya tarehe 18 tuliona kwamba jeshi la polisi waliamua kuwaachilia wateja wetu na kwa masharti ya kwamba wao wanaripoti vituo katika kituo cha polisi katika ofisi za RCO mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kwa siku ya leo sasa maombi yalikuwa yamepangwa kuja, lakini tayari jeshi la polisi kwa sehemu lilikuwa limetimiza maombi ambayo tulikuwa tumeyaomba, isipokuwa mpaka sasa hivi na tumeieleza mahakama kwamba kuna gari la mteja wangu ambaye ni mleta maombi namba 2 ambaye ni wakili Boniface Mwabukusi lilishikiliwa, hawajalikabidhi, hawajamrudishia, lakini bado anaendelea kuzishikilia simu za wateja wetu. Kwa hiyo sambamba na hayo, na jambo la kusikitisha sana ni kwamba upande wa mashtaka, upande wa mashtaka maana wajibu maombi ambao ni upande wa serikali, hakuna aliyefika. Hakuna aliyefika. Lakini kwa kuwa hoja ya kwetu ilikuwa leo ni kuiondoa shauri, kwa sababu tayari kuna baadhi ya maeneo ya msingi wameshatekeleza, yamebaki maeneo ya kudai mali za wateja wetu. Hayo tutaendelea kufuata taratibu za kisheria ili waweze kupatiwa mali zao.
Kimsingi kama alivyoongea wakili wangu, leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya shauri hilo kuliondoa, na mimi nimefika hapa kwa niaba ya wenzangu, na kipekee ni washukuru wakili wangu, lakini vivyo na mawakili wote, timu yote ya mawakili iliyoshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunapatiwa haki zetu za kikatiba, na pamoja na wote waliopaza sauti kama nilivyosema awali, vile kuhusu kama mashirika ya ndani na nje, Watanzania waishio ndani na nje, viongozi wa dini, lakini vile vile pamoja na waumini mbalimbali kwa sala na dua zao. Tuna kipekee kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru sana kwa upendo mkubwa mliouonyesha, na nawashukuru vile vile mawakili wangu kwa kutokukata tamaa licha ya usumbufu mkubwa waliokuwa wakipata hatua zote, kuzuiwa kuniona au kuniona katika mazingira ambayo hawawezi kunipa ushauri au tukashauriana kwa nafasi kama taratibu na kanuni zinavyotaka. Lakini mwisho wa yote, huu ndio mchakato na ndio mambo ambayo yaonyeshe kwamba tuna uhitaji wa uboreshaji wa mifumo yetu ya haki jamii, uboreshaji wa katiba pamoja na sheria zetu, ili kila mmoja awe salama. Tunapokuwa na sheria ambazo sio nzuri, hakuna anayekuwa salama, uwe wakili, uwe jaji, uwe hakimu, uwe mwanasiasa. Sheria mbovu ni sawa na mtego wa panya, utakukamata tu siku yoyote. Kama sio katika hali hii, basi katika hali nyingine. Kama sio wewe, basi kwa mtu anayehusiana na wewe. Kwa hiyo tunapotaka sheria zinazotenda haki, wote tujue ni kwamba tunahitaji sheria hizi kwa maslahi mapana ya jamii yetu. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimeachiwa. Bado vifaa vyangu viko kwenye mikono ya jeshi la polisi, baadhi ya vifaa, na tunashauriana na mawakili wangu tuone nini cha kufanya.
Lakini kimsingi ni washukuru sana Watanzania na Watanganyika wote kwa upendo, mshikamano na hali yao walioonyesha ya umoja katika kipindi chote ambacho sisi tulikuwa katika hali ambayo tusingeweza kuzungumza, tusingeweza kuwasiliana na jamii, tusingeweza kufika nje na kupiga kelele. Lakini walipiga kelele kwa niaba yetu, na kupitia kelele zao Mungu akapitisha nguvu zake na rehema zake, na sasa tuko katika mazingira haya. Yani constructively wamezuia vifaa vyangu, maana yake wamenizuia nisifanye kazi. Wamezuia na mambo mbalimbali na submission mule ndani. Nina mashauri ambayo ninatakiwa niyashughulikie mahakamani Arusha Jumatatu, ya kesi ambazo zinahusu maslahi muhimu sana ya watu. Lakini ndio utendaji na ndio majeshi yetu haya tulionayo na ndio polisi wetu tulionao na ndio mfumo wao huu, a very crude system wanaofanya nayo kazi, na wanachukua vyombo ambavyo kwa namna moja au nyingine havihusiani kabisa na tuhuma zozote zilizokuwa zikinikabili. Kwa hiyo kimsingi niseme wameni handicap katika utendaji wangu wa kazi, hasa katika kuwahudumia watu mbalimbali ambao baadhi wako ndani, ambao nilihitaji tafiti zangu ziko katika vifaa walivyovishikilia. Tuliwaambia kwamba maandamano ni haki ya kikatiba na maandamano sio uhalifu, ili mradi umefuata utaratibu kwa kuwajulisha polisi kama sheria inavyotaka. Kwa hiyo kama tulivyosema juzi kwamba tulishauriana kwamba ziwe siku 21 kwa sababu ya kuweka agenda zetu vizuri, kwa sababu maana ya maandamano ni demonstration, yani ni namna ambavyo watu wanaeleza hisia zao kupitia njia ya maandamano. Maandamano sio watu kurukaruka tu na kufanya vurugu, ni watu kuweza kujieleza. Kwa hiyo ili uweze kujieleza lazima uziweke agenda zako vizuri, ili yule unayemfikishia ujumbe kupitia nguvu ya umma au kupitia sauti ya umma aweze kuelewa nini unachokitaka na nini unachohitaji kifanyike. Kwa sababu sisi maandamano yetu tunataka yawe maandamano very strategic, lakini maandamano ambayo yanafikisha ujumbe maridhawa kwa namna ambayo inaeleweka kwa mwandamanaji, lakini vile vile kwa yule anayetakiwa kuupokea ujumbe, kwa sababu nia yetu tunafanya haya mambo kwa maslahi ya Tanganyika, kwa sababu tunafikiri kuna mahali Tanganyika imekanyagwa kidole, ina haki ya kupiga kelele ili yule aliyetukanyaga kidole chetu anyanyue mguu wetu kutupunguzia, mguu wake kutupunguzia maumivu. Kwa hiyo ni mchakato ambao unahitaji maandalizi, na wiki yote nzima tuliipoteza tukiwa karibu siku 9-10 tuliipoteza tukiwa chini ya mikono ya polisi. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kujiandaa, na tayari maandamano yameanza kupitia waraka wa maaskofu. Yale ni maandamano makubwa, haijawahi kutokea nadhani tangu taifa, kwa sababu wale wanasema ule waraka ni wa Katoliki. Mimi nasema ule sio waraka wa Katoliki, ule ni waraka wa maaskofu kwa Watanganyika wote wenye mapenzi mema, sio waraka wa Wakatoliki, kwa sababu mambo yanayozungumzwa mle ndani sio mambo ya Katoliki, ni mambo yenye faida kwa wapagani, ya mambo kwenye faida ya wasiokuwa na dini, wajadi, Waislamu, dini zingine, Walutheri, Baptist, Sabato, wote wamekuwa accommodated kwenye lile andiko la wale maaskofu, na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba lile ni andiko la ni waraka wa maaskofu kwa Watanganyika wote, ningeweza kusema hivyo, wenye mapenzi mema. Kwa hiyo yale ni moja ya maandamano na ndio njia za kistaarabu za kufikisha ujumbe, kwa sababu unaweza ukafika hapo baadaye unasema hands down, na boycott, kugoma, kufanya nini, bila kumvamia mtu, bila kuharibu mali ya mtu. Ni njia za kistaarabu za kufikisha ujumbe kwamba sasa maonevu haya yanatosha.